Kaunti ya Busia imezindua sera ya kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Kwa mujibu wa naibu gavana wa kaunti ya Busia, Arthur Odera, sera hiyo inanuiwa kulainisha mbinu za kuwaadhibu wanaotekeleza dhuluma za kijinsia.
Siku 12 baada ya kuzinduliwa kwa kampeni ya siku 16 ya kuhamasisha umma kuhusu visa vya dhuluma za kijinsia, kaunti ya Busia imeratibu sera kushughulikia dhuluma za kimapenzi ili kushughulikia changamoto zilizopo katika kukabiliana na dhuluma mbalimbali za jinsia. Akiongea kwenye hafla hiyo katika shule ya St. Catherine katika kaunti ndogo ya Butula, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera alisema visa vya dhuluma za kijinsia vimeongezeka huku kiwango cha mimba za utotoni kikifikia asilimia 19.
Gender violence is recognized as one of the most widespread and persistent violations of the rights of women, girls, and boys. It is unacceptable, and it reminds us all of the need to redouble our efforts to address this problem.
Odera aliongeza kuwa sera hiyo itasaidia kuangamiza uovu huo, ingawa juhudi za pamoja zinahitajika kuhakikisha sera hiyo inatekelezwa kikamilifu.
I urge every one of us in Busia County to report abuse when we witness it or hear about it. No one should feel that they must endure violence alone, and no act of abuse should never be ignored. Should be ignored.
Hayo yanajiri huku makundi ya kutetea haki za raia katika kaunti ya Kilifi yakianzisha mafunzo kuhusu dhuluma za kijinsia miongoni mwa wasichana na wanawake ambao wamo kwenye hatari kubwa.
Na wasichana wengi na mama wengi hawana habari na hawana information yoyote kuhusiana na gender based violence, hawajui hata commitments na sheria zenye ziko katika nchi yetu ya Kenya.
Wakazi wa eneo hilo waliohudhuria mafunzo hayo walipongeza hatua hiyo, wakisema imewasaidia kujifunza mbinu za kujikinga na kulinda familia zao dhidi ya dhuluma hizo.
Nishaona kuna makosa zaidi fulani fulani pengine ambayo tunadhulumiana mimi mwenyewe kwa mimi na bwanangu, pengine huenda pengine kuna makosa fulani nimeyasoma leo ambayo namdhulumu yeye na pengine hajui kama namdhulumu. Na pia yeye pengine kuna makosa ambayo wanidhulumu na alikuwa sijui, nafurahi sana kuwajua.
Na hizi sheria zifuatiliwe na hawa wanaofanya vitengo hivi washikwe na wapate adhabu. Pengine hii hali pia itapungua katika Kilifi County.
Kasi cha Namasha, Kurunzi Mashinani.